إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tuendelea na darsa yetu ya kitabu Tanwiru lmar'ati almu'minati bil ahadithi almunirati min rasuli hadhihi al-ummati almutahharati لأبي محمد حسنو بن عامر بن كونغو الزنجباري التنزاني حفظه الله تعالى. Darsa iliyomalizika tulimaliza mlango unasema babu alhamwi almaut fakun ala hadharin min hadha almaut. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu tunaingia katika mlango babu alhadhar min alkhalwati bilajnabiyya liannaha min almuharramat. Mlango unazungumzia kuchukua tahadhari kutokana na kukaa faragha na mwanamke ambaye alikuwa ajnabia, kwa sababu jambo hilo ni katika mambo ya haramu. Liannaha, kwa maana lianna alkhalwata bilajnabia min almuharramat, sababu kukaa khalwa na mwanamke wa kando ambaye unaweza kumwoa ni jambo ambalo kwa haramu, ni katika mambo ambayo kwa haramu. Shekhe ameanza au mtunzi wa kitabu ameanza na hadithi ambayo ameipa nambari 83 akasema, an Abdullah ibn Abbas, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, amesema qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, la yakhluwanna rajulun bimra'atin, asikae faragha mwanamme, bimra'atin, na mwanamke, illa wa ma'aha dhu mahramin, asikae faragha mwanamme na mwanamke isipokuwa pamoja na mwanamke huyo akuweko maharimu wake. Asijakaa mtu faragha akasema kwamba mimi huyu ni mwanafunzi wangu wa kike, au mimi huyu ni jirani yangu, tumesoma darasa moja au tumesoma madrasa moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameukataza usikae na mwanamke faragha, sababu hili ni katazo, na wale wote waliokuwa hawajalitia umuhimu ili katazo na akawa kwamba wao wamelikiuka ili katazo, basi maafa makubwa yaliwadiriki na yaliwafika baada ya wao kuingia katika katazo hili. Wala tusafira almar'atu, wala tusafiri mwanamke illa ma'a dhi mahrami, isipokuwa akisafiri asafiri pamoja na maharimu wake.
Faqama rajulun, basi akasimama mtu mmoja, faqala, akasema ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, inna mraati, kwa hakika mke wangu mimi, kharajat hajatan, ametoka hali ya kuwa amekwenda kuhiji, kwa maana mke wangu mimi ametoka kwenda kuhiji. Wa inni, na kwa hakika yangu mimi, iktutibtu fi ghazwati kadha wa kadha, mimi nimeandikwa katika vita kadha wa kadha, unanishauri nini? Manake nimeandikwa mimi, nimeorodheshwa katika vita wa kadha wa kadha, kitu gani ambacho unachoshauri? Qala, Mtume akasema, intaliq, ondoka, fahujja mamraatika, nenda kahiji pamoja na mke wako. Kutizama uzito wa haya masala, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwangua huyu jamaa katika vita kwenda kupigana jihadi, pamoja na kwamba ni amali ambayo ilikuwa kubwa sana, mpaka wanawake na wao wakatamani siku moja waruhusiwe wende jihadi, kwenda kupigana jihadi, kwa sababu ya zile fadhila ambazo wanaume wanazozipata katika kupigana jihadi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, achana kwenda kupigana jihadi, nenda kahiji pamoja na nani? Na mke wako. Leo inawezekana mwanamke akawa na uwezo wa hija, lakini mwanamume mume hana uwezo wa hija. Sijui kwa nini inakuwa hivi, sijui kama wanawake kuchanga changa vijipesa vyao mpaka wafike hivyo au vipi. Lakini mwanamke ambaye mwenye kujielewa, mwanamke ambaye anafahamu na anafahamu nidhamu Islam, hatakubali kabisa ende hija yeye kama yeye bila kupatana na mume wake. Lakini utakuta kwamba mume andazake, mke andazake hija, mume bado hajana nini na uwezo wa kwenda hija. Haya masala ambayo yaingia akilini kabisa kwamba mwalala kitanda kimoja, mwaishi nyumba moja, ni mke wako, aisha kwamba yeye ndiye hija, wewe ubakie, si jambo si la sawa, bali mwanamke anatakana kuwepo katika himaya ya mume wake na awe katika usimamizi wa mume wake, na vile vile masala ambayo yamejiri, basi yeye awe anashauriana na mume wake na anakaa naye kitako, anazungumza naye na kupanga kwamba tufanye hichi tufanye kile, basi hapa tufanye moja mbili tatu, ili masala yafanye pamoja na yeye mwanamke epukane na kuingia katika makosa, kwa sababu mwanamke kusafiri peke yake ni jambo ambalo kwa limekatazwa kisheria. Rawahu al-Bukhari, hadithi amesimulia al-Imam al-Bukhari, nambari ya hadithi ni 3006, wa Muslim, na vile vile hadithi amesimulia al-Imam Muslim, nambari ya hadithi ni 1341. Wa anhu radhiyallahu anhuma aidan, na kutoka kwake yeye vile vile radhiyallahu anhuma aidan vile vile, nambari hadithi hiyo 84, anna Rasulullah, hakika mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam qala, amesema la yadkhulu ahadukum bimra'atin, asiingie mmoja wenu na mwanamke, illa ma fi mahramin, isipokuwa aingie pamoja na mahrimu wake. La yadkhulu ahadukum, asiingie mmoja wenu bimraati, kwa mwanamke, illa ma fi mahramin, isipokuwa aingie pamoja na mahrimu wake. Kharajahu al-Albani, hadithi hiyo amesimulia al-Imam al-Albani fi Ghayat al-Marami, kwa maana ameileta hadithi hiyo al-Imam al-Albani katika Ghayat al-Marami, nambari ya hadithi ni 182. Wasahahahu, na hadithi vile vile akaisahihisha Sheikh al-Albani katika Ghayat al-Marami. Na Ghayat al-Marami fi takhriji al-halal wal-haram ni kitabu ambacho kinafika kama Bulughul Marami, ambacho al-halal wal-haram ni kitabu cha Yusuf Qaradawi. Kwa hiyo Sheikh al-Albani amekuja akafanyia takhriji zile hadithi zake zilizokuwa sahihi akazibainisha, na zilizokuwa dhaifu vile vile akafanya nini, akazibainisha. Kwa hiyo ukienda katika kitabu hicho utajua kilichokuwa kimethibiti ni kipi, na kile ambacho kilichokuwa dhaifu pia utakifahamu. Naam, hadithi nambari 85, anhu aidan, na kwake vile vile, kwa maana kutoka kwa sahaba huyo huyo Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Qala, amesema qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye alikuwa anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala wal yawmil akhir, na kuamini siku ya mwisho, fala yakhlu'anna bimra'atin, asikae faragha na mwanamke, laisa bainahu wa bainaha mahramun, hakuna baina yake yeye huyu mwanamme wa bainaha, na baina huyo mwanamke mahram, hakuna mahrimu wake. Hili ni jambo ambalo kwa halifai. Leo tunaona kwamba jambo hili limechukuliwa ni jambo ambalo kwa la kawaida sana. Mwanamke anaweza kukaa faragha na mwanamme, na haya mambo watu wamezoeshwa tangu mashuleni huko kwamba mtu anakaa faragha na mwanamme au mwanamke au mwanamme anakaa faragha na mwanamke. Kwa hiyo ni jambo ambalo limechukuliwa ni kawaida kabisa. Mwanamke anajiaminisha kabisa, anakaa faragha, anazungumza naye, anatia stori, wanapanga mpaka inafikia pahala kwamba huyu anakuwa ni mke wa mtu, yani kwa maana huyu mwanamke ni mume, yani kwa maana ana mume wake yeye, lakini ana mipango, anapanga na mtu wa nje kabisa. Mume hana taarifa wala hajui, simeelewa? Kwa maana anapanga na mwanamume wa nje, kwamba anapanga naye mipango ima biashara au mipango mambo mengine. Na huu ni uhuni. Hili ni jambo ambalo kwa kila sawa, ni jambo ambalo mwanamke anatakana mche Allah, na yule mwanamume ambaye anapanga mipango na mke wa mtu pia anatakana amche Allah, amuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini haya ni zagaa yapo katika miji yetu, watu wanachukulia kwamba ni mambo ambayo ya kawaida, na mtu anajiona kwamba yeye anafanya jambo ambalo kwa sawa, jambo ambalo lilikuwa ndilo, kumbe anaingia katika mambo ambayo ya kumuudhi Allah, anaingia katika mambo ya kumkera Mola wake subhanahu wa ta'ala. Hadithi rawahu al-Mundhiri, amesimulia hadithi ya al-Imam al-Mundhiri fi targhib wa tarhib, katika juzuu ya kwanza kurasa 120, wasahahahu al-Albani, na hadithi ameisahihisha Sheikh al-Albani fi sahihi targhib, katika kitabu sahihi targhib nambari hadithi ni 1909, hadithi nambari 86. Wa an Amir ibn Rabi'a, na kutoka kwa Amir ibn Rabi'a radiyallahu anhu, kutoka kwa Amir ibn Rabi'a radiyallahu anhu, anna Rasulullah, hakika ya mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam qal, amesema ala, tambueni, jueni, fahamuni, kuweni na uzinduzi wa kuelewa mambo. La yakhluwanna rajulun, asikae mwanamme faragha, bimraatin, na mwanamke, illa, anasema la yakhluwanna rajulun bimraatin, hakai faragha mwanamke, akai faragha mwanamme, bimraatin, na mwanamke, kwa maana mwanamme hatukaa faragha, kukaa faragha na mwanamke, illa kana thalithahuma shaytan, isipokuwa watatu wao anakuwa ni shetani. Mtume anasema tambueni, hakai faragha mwanamme na mwanamke isipokuwa watatu wao anakuwa ni nani? Ni shetani. Simefahamu? Kwa hiyo watu natakana kwamba hili walifahamu popote pale utakapokuwepo wewe, sawa ikiwa uko mtaani, sawa uko katika pirika zako, katika kazi zako, elewa kwamba upatikana faragha, basi fahamu kwamba hapo shetani anakuwa ni watatu wao. Ile kukaa faragha, shetani anakuwa ni watatu wao. Leo kuna baadhi ya wanaume wanasema kwamba mimi na mtarajiwa wangu, tena mpiga simu kwa wapi tuje pange mipango yetu ya harusi. Kwa maana mwanamume anampiga simu nani? Mwanamke. Unaona, alikuwa kwa mtarajiwa wangu, tena hata familia yake hiyo ni tabu. Alikuwa kwa mtarajiwa wangu, tunaenda kupanga mambo ya harusi. Nani alikwambia wewe upange na yeye? Kwani yeye hana familia yake, hana wazazi wake? Yeye anatakana apange na wazazi wake, na wewe mwanamume unatakana kwamba upange na wazazi wako. Hakika patikane faragha. Unataka kuonana naye, wapigie wazazi wake kwamba kidogo na shida, atakuja huko.
Nimekuwa maagizo huko kwamba kuna vitu lazima nije, wanakuwepo maharimu zake, unasemaje? Hakuna moja mbili tatu, basi sawa, tumefahamu. Pale wanasimamia, hapapatikani hata kitu ambacho kitakachoashiria kidogo cha kumwingiza mtu katika pahala ambapo alikuwa pabaya. Huu mlango watu wanatakana wawe makini nao sana, wajichunge nao sana, wahakikishe kwamba wao hawaingii katika munkarati, katika maovu. Wengi wao waliozembea katika mlango huu wameingia katika madimbwi ya uzinifu, wameingia katika madimbwi kama hawajafanya uzinifu basi vile vitangulizi vyote vya uzinifu tayari wamekwisha kuingia kwa kuzembea mlango huu. Huu mlango hautaki maskhara kabisa. Na wewe ili uwe ni mtu wa sunna, akesha uwe ni mtu ambaye una msimamo, usifungue mlango huu kabisa, wala usitembee katika mlango huu ambao mwanamke akataka kukaa faragha na wewe, atakupoteza, ataondosha imani yako. Lazima uwe mtu ambaye uko imara, uko madhubuti, na mwanamke mwenyewe atafute gia kukuingia, au asitokezee mwanamke akakutumia message za mapenzi mapenzi, ili jambo lisitokezee. Sababu ukitokezea jambo hilo, ina maana kwamba wewe ushafungua huo mlango na faragha zinaanza hapo. Kwa hiyo lazima mtu awe madhubuti. Wengi wa watu wamejaribiwa katika mitanio na akawa ni wenye kufeli na akaingia katika pahala ambapo alipokuwa pabaya, wala iyadhu billah. Hadithi akhrajahu Ahmad, hadithi amesimulia al-Imam Ahmad, nambari hadithi ni 15696 wa ghayruhu, na wengine wamesimulia. Wasahahahu al-Albani, na hadithi amesahihisha Sheikh al-Albani fi sahihi al-Jami', katika sahihi al-Jami' nambari hadithi ni 2546. Walwadi'i, na al-Imam al-Wadi'i ameisahihisha hadithi hiyo fi ahadithi mualla, katika hadithi ambayo inaitwa hadithi mualla nambari hadithi 323. Waqala, na akasema alhadithu bimajmu'i turqihi sahihun, hadithi kwa mkusanyiko wa njia zake ni sahihi. Hadithi nambari 87. Wa an Jabir ibn Abdillah, kutoka Jabir ibn Abdillah radiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ala tambuini la yabitanna rajulun inda imra'atin sayyid, asikeshe mwanamme mbele ya mwanamke mjane, asikeshe mwanamme mbele ya mwanamke mjane. Mwari vipi sasa? Mwari kwa hiyo nikeshe naye? La, mwari bila shaka na watu wake, ana msimamizi wake, lakini mjane mara nyingi inawezekana kwa pengine amefiliwa au ameachwa, akawa kwamba baadhi ya vitu amesimamia mwenyewe. Kwa hiyo wewe shetani akakuchezea, akakujia na vihuduma fulani hivi, kusema yaani yuko peke yake, bora nikakae naye. Sikae, asifanye jambo hilo, illa an yakuna nakihan, isipokuwa awe ameoa, au dha mahrami, au awe na maharimu wake. Hapo sawa, maanake kwamba awe amemuoa au kwamba ule mwanamke awe na maharimu wake, au hata huyu mwanamume aende pale na mtu wake kiasi ambacho kupatikani shubha. Na hivi ndivyo ambavyo Uislamu ulivyoelekeza. Rawahu Muslim, hadithi amesimulia al-Imam Muslim, nambari ya hadithi ni 2171 wa ghairuhu, na wengine. Kwa hiyo huu mlango ni mlango ambao ulikuwa muhimu sana, ambao unahitajika mlango huu ufahamishwe katika majumba, mlango huu unahitajika ufahamishwe katika jamii, watu wafahamu kwamba haifai kukaa faragha na nani, na mwanamke, na mwanamke naye haifai kukaa faragha na mwanamume. Sasa mashuleni inakuwaje? Mwanamke akishakuwa mafunzo na mwanamume akishakuwa mafunzo, na huu utaratibu siku zote tunasema ni utaratibu ambao watu wamejipangia, wamepata mifumo ya magharibi, lakini kwamba lau kwamba watu wangelifuata Uislamu na wakautabikisha Uislamu katika miji yao, basi ungekuta jambo hilo linafanywa kazi, kufanywa kazi ambapo kulikokuwa kuzuri, tena kulikokuwa kwa sawa, na faragha zingelikuwa ni zenye kukosekana, na kila mmoja ingelichunga ile mipaka vile ambavyo unavyotakiwa. Binisbati liyao Naktafi bihadha alqadri wa nasaba wa darsa yetu ya leo, lakini hapo inshallah tutakuja kuendelea katika darsa itakayokuja biidhnillahi tabaraka wataala. Wallahu.